Ni siku ya malaria duniani. Kwa hiyo tunawashauri wananchi wote muweze kufika kwenye kituo cha afya muweze kupima malaria. Huduma ni bure. Nawashauri wananchi mje kwa wingi kupima.
Hivyo basi leo tupo Ndebic kwa ajili ya kupata huduma ya kupima malaria bure kutokana na siku ya leo ni siku ya malaria duniani. Hivyo basi nawashauri watu wote ambao hawajasogea hapa wazidi kusogea.
Niko hapa kwenye hii laboratory ya Medic. Huduma yao ni nzuri, nimeipenda. Wanapima malaria bure na ushauri wanatoa.
Na washauri ambao mjafika mjitokeze kwa wingi ili mje mpate huduma hii ya kupima malaria bure.
Zungumzia hii siku ya malaria duniani ambayo inakuanga tarehe 25 mwezi wa 4. Sisi kama NDEBIC Medical Laboratory tulijipanga kufanya huduma hii iwe bure kabisa kwa wananchi wanaozunguka maeneo haya iliyopo maabara yetu hapa namba 4.
Siku ya leo sisi kama Ndebic Medical Laboratory tumejitoa kuungana na serikali katika siku hii ya kuadhimisha malaria duniani. Tumeamua kutoa huduma hii ya kupima malaria bure kabisa kwa wanajamii wanaotuzunguka, ikiwemo baadhi ya vijiji vinavyozunguka Irogi, Bugarama, Kakola, Igwamanoni na vingine vingi. Zero malaria inaanza na mimi. Asanteni sana, karibuni sana.
Siku hii ya malaria duniani tunao hiyo furaha kubwa ya kutembelewa na Mjasilia TV. Ningependa kuwasihi wananchi tuendelee kuifuatilia Mjasilia TV. Mjasilia TV ndo chaguo letu kwa sasa.
Kuwashukuru Mjasilia TV. Ni chombo ambacho kiukweli kwa Msalala kinatupa taarifa nyingi. Tunapata update za matukio ambayo pengine wananchi ilikuwa ni ngumu kuzipata katika mazingira yetu. Kwa hiyo niseme Mjasilia TV nawashukuru sana kwa kuja kuliona hili. Amekuja kutusapoti kwa namna hii, basi na sisi hatuna cha kuwalipa, lakini zaidi ya kusema asanteni kwa kututembelea mahali hapa na kutupa sapoti hii ili kuzidi kuelimisha jamii. Pengine tunafanya matukio watu hawajui, kuna matukio yanafanyika sehemu mbalimbali, lakini kupitia Mjasilia TV sasa hivi Msalala iko super.